Sikuyajua kwamba ndivyo yalivyo, mpaka Roho aliponionyesha shetani anavyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza, mekuwa rangi nyingi, ameingia kwa siri kanisani, watu wa Mungu bila hata kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana yule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kufanya dhambi kwao siyo tishio, wanapokutana kuabudu, swali mnijibu, wanamwabudu nani? Amen. So ni mrefu hiyo wimbo, lakini ni swali, mnijibu, wanamwabudu nani? Inaongea mpaka sehemu ya wachungaji na mambo kama yale. Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, jatubu dhambi wanazitenda, tena viongozi wa kina mama wanadhamini mikutano ya nje, gari la kanisa ndo walinunua, wakikutana pamoja kuabudu, swali mnijibu, wanamwabudu nani? Na wahubiri nao sio wachache, ni washirika kumbe ni wake zao, wamewakuta watu wamesimama, wanawaangusha wawaibie. Wahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msalaba, wakikutana pamoja kuabudu, swali mnijibu, wanamwabudu nani? Amen. I believe hiyo sio portion yetu in Jesus name. Tumwabudu Bwana katika utakatifu, tusiulizwe tunapokutana kuabudu tunamwabudu nani. Asanteni kwa hayo yote, na kwa dakika chache wacha nilete neno la Mungu. Nataka kuzungumza kuhusu prayer and fasting. Leo ni kama mambo yangu yote sio yale ya kufurahisha, na kwa sababu mara nyingi tunapotaja fasting inakuwa na matatizo yake, lakini nataka kuleta ujumbe huu prayer and fasting. Na nimesema kwamba nilipokuwa nikisoma this message ambayo tumenenewa neno hilo katika kuhusia Hezekia, nilikuwa nasikia ni kama naweza badilisha ujumbe huo, lakini Mungu alitaka sana tuweze kujua mambo haya. Kwa hivyo wale ambao wana notebooks na nini, hakikisha kwamba unaandika, na yale maana mengine nitataja tu in point form, sitaweza kuelezea. Kwa hivyo nataka kuzungumzia kuhusu prayer and fasting. Na tukisoma neno la Mungu katika Marko 9 mstari wa 29, Mark chapter 9 verse 29, na ni mahubiri ya Yesu mwenyewe akaongea kwa Kiingereza, and especially ukisoma from New King James Version ama King James, inasema ya kwamba and he said to them, this kind cannot come out through anything else but by prayer and fasting. Ni Yesu mwenyewe alisema hayo, na kabla ndio aseme mambo hayo, tunasoma ya kwamba wanafunzi wake walikuwa wamejaribu kutoa pepo fulani na wakashindwa, yule pepo hakutoka. Na Yesu alipokuja, maandiko yanasema kwamba alitoka mlimani pamoja na wanafunzi wengine, akapata hawa wameteseka sana kujaribu kutoa yule pepo, hawakuweza. Na walipomuuliza Yesu ni kwa nini, akawafundisha na akawaambia, jambo la kwanza aliwaambia, hamkuwa na imani ya kutosha. Baadaye walipoondoka katikati ya watu, akawafundisha jambo lingine zaidi. Akawaambia, ile pepo mlikuwa mnajaribu kutoa, hiyo haiwezi kutoka bila kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninajua kuna watu wengi sana wanapingana na mambo ya fasting. Hata kuna mahali Nilihubiri mambo ya fasting siku moja, na wale watu ambao walikuwa mahali pale wakasema hawawezi kufast kwa sababu Yesu alifast kwa niaba yetu na mambo kama yale. Lakini kumbuka ni Yesu alihubiri ujumbe huu na akasema kuna mambo mengine ambayo hayawezekani bila kufunga na kuomba. Na labda hatujui, sometimes tunaweza kushindwa kufast ni kufanya nini. Fasting ni ile kuondokea chakula ama starehe za aina fulani kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, kwa hiari, ukiwa na nia ya kumtafuta Mungu, ukiwa na nia ya kuomba na kuattend mambo specially. Maybe if I can put it in English, kusema kwamba it is a deliberate abstaining from food and other pleasures for the sake of seeking God. Kwa hivyo tunapoondokea mambo kadha wa kadha na tukiwa na lengo ya kwamba ninafanya hivi ili nimtafute Mungu, hiyo ndio tunaita fasting. Na wakati ambapo Wakristo tumefast, because kuna tofauti ya hunger strike na fasting, ama kuna tofauti ya fasting na hunger strike. Hunger strike ni kugomera irio, ni wakati ambapo unakaa umekosa kukula lakini hauombi. Kwa hivyo wale ambao mnasema ya kwamba mko fasting na unamaliza siku mzima hujaomba, nitakueleza ni mambo gani yanafaa kukua yana complete your fasting. Na tunaposema ya kwamba tunatenga nyakati, tunaondokea chakula, tunaondokea wakati mwingine usingizi, ama tunabadilisha diet yetu. Maana ni lazima pia maandiko yametufundisha kuna aina mbalimbali za fasting ambayo nitafundisha siku ya leo kama muda utaniruhusu. Na kwa hivyo tunapaswa kujua ya kwamba Yesu mwenyewe anapenda wakati tunafunga ili tukaweza kudeal with difficult matters. Nitakueleza faida za fasting, na kuna mambo ambayo hata mimi nikikuombea, unless you take time and fast, hayataweza kufanyika. Yesu mwenyewe alisema, tumesoma na wewe katika hiyo Marko 9 mstari wa 29, ya kwamba akawaambia hii aina ya pepo mlikuwa mnajaribu kutoa, hiyo haitokangi unless umefunga na kuomba ndio utaweza kuitoa. Mwathani arogocwo. Na kila mtu, hata kama wale wako under medication, wale wako na, kuna aina mbalimbali za kufunga, na nitataja kadhaa na ndio usikie ya kwamba ni gani ambayo inaweza kuwa convenient na wewe. Lakini and especially watu ambao ni ndani ya nyumba ya Mungu, when you are dealing with difficult matters. Kwa mfano, kama wewe una deal na mambo ya patterns za kwenu nyumbani, kuna mambo ya kwamba labda kuna roho fulani unataka kuikemea itoke kwenu, na unaomba na kila unaenda siku zote kuiombea ukiwa umeshiba, kuna mambo hutaweza kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwanza pepo yenye unaenda kutoa haikuli, haijakula, sasa ndio umekula yenyewe, hakuna vile ambavyo Yesu akasema aina zingine unless you fast, otherwise hautaweza kufanya mambo yale. Jambo lingine ambalo tunapaswa kujua kuhusu fasting ni kwamba hakuna mtu mwenye ako na gift ya fasting. Mama Mange alitufundisha hapa kwa fellowship ya Thursday, na alikuwa anatuzungumzia kuhusu vipawa za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, na tukasomewa katika Wakorintho na zingine tukasoma pia katika Wagalatia yale tunda la Roho Mtakatifu na mambo kama yale, lakini hatukupata ya kwamba wengine walipewa karama ama gift ya fasting. Gutire mundu wi kiheo gia kwihinga. Mwathani arogocwo. Sisi wote tukifunga tunahisi njaa. Sisi wote tukifunga tunasikia mwili umechoka na umeteseka. Hata mimi nina, kwa hivyo hakuna kusia kusema ati pastor juu amezoea. Hakuna cha kuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Na sina gift ya kufunga. Ninapenda kukula lunch ukikula lunch. Napenda nikienda Kemende wengine wakikula kanyama choma hata mimi nakula. Lakini sometimes unasema hapana, kwa sababu nataka kuenenda kando, nimtafute Mungu kwa njia special because I'm dealing with difficult matters. Hallelujah. Kuna watu ambao, unajua Biblia inasema ya kwamba watu wengine tumbo zao zimekuwa miungu yao. Na by the way, kama wewe unakuanga na shida na kufunga, kuna viwango vingine vya kiroho hautawahi kufika. I know today's message is not that sweet. Hata Mungu anisaidie nisiulize Bwana asifiwe nyingi, kwa sababu hii si ujumbe yenye unasemanga Ati una expect watu watajibu kwa kuinua mikono na kusema haleluya na amen na tumebarikiwa. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ninakueleza ndiyo kweli. Maana kuna mambo ambayo labda umeishi kudeal nayo kwa maisha, kwa familia, lakini siku zote unafanya hiyo ukiwa umeshiba. Hakuna vile ambavyo mambo yatapatikana mabadiliko. Mwathani arogocwo. Na sio maneno yangu, tumesoma pamoja na wewe. Yesu mwenyewe alisema kuna mambo ambayo hayawezekani ama hayatawezekana unless uweze kufunga. Na jambo lingine, kabla sijafika kwa importances of prayer and fasting, kama unahitaji nguvu za Mungu, kama unahitaji nguvu za Mungu, labda maombi yako yawe yenye nguvu, uimbaji wako uwe wenye nguvu, hata ukisimama mbele za watu, hata speech yako iwe yenye nguvu. Ukihitaji hiyo nguvu, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu tuliambiwa kwamba tutapokea nguvu Roho Mtakatifu ajapo juu yetu, but power, divine power iko na direct connection na fasting. Hallelujah. Tukihitaji nguvu katika the power of God, ile divine power, una nguvu ya kutangazia mambo na yanafanyika. Ukihitaji hata maneno unayoyazungumza yawe na nguvu, ni vizuri uwe ni mtu ambaye unafunga mara nyingi na kuomba. Na tumesema kwamba wakati ambapo unafunga, hakikisha unaomba. Kuna mambo matatu ambayo nitakueleza ambayo ni lazima uyafanye wakati wa kufunga, na ndiyo yawe complete, ama ndiyo fasting yako iwe complete. Na tuna aina kadhaa za fasting, na ndizo nataka kuleta. Na wakati ambapo tuna deal, by the way, kama uko hapa na kuna mambo ambayo ni ya ndani sana unajaribu kudeal nayo, ni yako binafsi, milango mingine tumeomba hapa haifunguki, ukijaribu hiyo ni ile Yesu alisema hii haiwezekani unless sasa ufunge. Sasa ukitaka milango ingine ifunguke, hakikisha kwamba sasa umefunga na umemtafuta Mungu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua, unaona kama wakati ambapo Yona alikuwa ametumwa kwenda Nineve na akaelezwa aende ahubiri kwamba in 40 days mji wa Nineve utakuwa umechomwa kwa moto na utakuwa umeangamia. Alipofikisha ile message huko, ule mfalme wa Nineve alitangaza fasting ya ghafla na akasema kwa siku 3 mpaka mifugo wali fast. Akasema kwa siku 3 pasiwe mwanadamu au mnyama yeyote, hata watoto wale wadogo, hata wale walikuwa wananyonya, wasipate chochote chakula ama kinywaji hadi siku 3, na wakavalia mavazi ya gunia. Nilikuwa nasoma na kurevise na naona ya kwamba alisema mpaka mifugo wavalishwe mavazi ya gunia ili waweze kuwa na ile fasting. Na Biblia inasema kwamba Mungu alipoona kunyenyekea kwao, pamoja na kwamba alikuwa ametuma Yona aseme mji wa Nineve utaangamizwa, alipoona kunyenyekea kwao kupitia kuomba na kufunga, akarelent zile hasira na akasema sasa hataangamiza ule mji wa Nineve, na akaondoa ile hasira. Mambo mengine wakati ambapo hata Mungu, unaona hata Hezekia pamoja na kuangalia ukuta kama vile tumesoma, hata Biblia inasema kwamba hakula na hakunywa. Ukisoma kwa siku kadhaa hakula na hakunywa, akiendelea kumkumbusha Mungu ni jambo gani hili ambalo limenikujia kwamba Mungu utaniangamiza. Kwa hivyo mambo yale difficult tunapo deal nayo, jambo moja ambalo watu hawapendi sana kujaribu ni fasting. Unajua fasting ni jambo, na shetani anajua nguvu za fasting. Wakati uko kwa kazi yako, unaweza kaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hata uhisi njaa, hata ukumbuki kuna kwanga lunch, na hata unapata kwamba masaa imeenda, hata umefika nyumbani umechoka, hautapika na utalala bila njaa na hautasumbuka. Lakini wakati umesema ni siku ya fasting, kufikia saa 4 ya asubuhi tumbo inaanza kuleta shida. Na hata siku zile zingine saa 4 kwangi umekula, unasikia tumbo inaanza kukusumbua. Sasa hiyo ndio mtu anapita karibu na wewe na tumandazi, na mwingine anasema, mwingine amepita, alikuwa ametembea kwao Murang'a, amekuja na ndizi au tumaligo toto nitwerude shida, maana ikifika kesho itaharibika nikuletee. Yaani saa hizo ndio unapata wakati ambapo uko fasting unapata mambo kama yale. Maana adui pia naye lazima akuletee mambo ya kukusababisha kwamba, na sijui kwa nini, I was not to share this. Jana nikaona ka clip kingine katika TikTok.
Labda pia leo umeiona ya mtu ambaye akasema, niliona ameomba asubuhi akasema, "Mungu unisaidie," Nigerian, it was a Nigerian clip. Na akasema kwamba unisaidie maana nataka kufast, there is this matter and this matter that I want to deal with. Kwa hivyo unisaidie niweze kumalizia fasting yangu. Wakati anaomba hivyo, nikaona kuna mzee mwingine, mzee sana, mwenye si mzuri, hakai vizuri, amevaa vitu tu za kuogofya. Na huyu mzee alipoona ya kwamba ama akasikia huyu ameomba fasting, nafikiri sasa it was a demon, lakini in form amejifanya kama mzee. Akakuja akamnong'onezea kwa masikio, akamwambia ya kwamba sasa hakuna haja ya kufunga na nini, akaanza kumdiscourage. Wakati huyu mzee anaendelea, mama ya huyu akabisha mlango, akamwambia, "Sikiza, leo niko na surprise. Today I have prepared your delicious and your favorite meal. Na hiyo ndio nimekutengenezea leo, and it is already on the table." Na huyu akashikwa na ile hataki kuenda, anataka kuenda, akauliza, "Umepika nini?" Akaelezewa kile kimepikwa. Anaangalia ile mambo anataka kudeal nayo, anakumbuka kile kimepikwa, anasikia kukatiza maombi pale. Lakini akaendelea kung'eng'ana, akaendelea kung'eng'ana. Baadaye yule mama akarudi akamwambia, "Kama hautakuja kula chakula chako nitapatia your siblings, maana hakuna haja iharibike na nimetumia masaa mengi kuyatengeneza hii chakula." Sasa akasema ni sawa, enda tu apatie. Lakini baadaye mama alipoondoka, naye akafuata mama. Kufungua mlango akakutana na chakula kimerembeshwa, kimewekwa kwa sahani jinsi nzuri sana. Akafukuza yule kijana alikuwa anakula hiyo chakula na akaendelea kula, fasting ikakatika. Na nikakuja kujua kumbe shetani hiyo ndiyo mbinu yake. Wakati mwingi tunaposema ya kwamba tunaenda kufast, tunakatiziwa fasting zetu mapema sana. Unapata kuna siku kitambo kabla, wakati nilikuwa ninajifunza funza kufast. Siku moja nikawa tu kwa msituni hivi, nilikuwa kwa fasting. Na nikiwa fasting nikakutana na miti ya ndare, zile sijui zinaitwa gooseberry ama zinaitwa nini. Na ndiriaga ndare, mimi sikulangi ndare. Lakini nikapata nimechuna mkono mzima na wakati niko katikati, ni karibu ndio nakumbuka, nilikuwa fasting. So nikaikatizia hapo. It was a challenge. Nikaikatizia hapo. Siku zote wakati tumedeclare kwamba tunaenda katika fasting, inakuanga na challenges. Lakini ni kwa sababu adui anajua ya kwamba kuna kitu ambacho utatingiza ukiendelea na ile fasting na uimalize. Hallelujah. So wakati nimefika hiyo mkono ya ndare katikati, ndio nilikumbuka niko fasting, ikabidi nikatizie hapo. Na watu wengi wako namna ile. Na ni vizuri kujua ya kwamba adui, unapo set agenda ya kuingia katika maombi na kufunga, inaitwa saumu kwa lugha nzuri, wakati huo adui na yeye anapanga. Sijui kama unaelewa. Na ni vizuri uelewe ya kwamba hata katika ufalme wa giza, enda utafute zile clips za vile ufalme wa giza mapepo yanafanya. Ukiwa pepo kwa mfano, ya? Na unahitaji kupandishwa kiwango ambacho utakaribia sasa, unaweza kuongea na shetani direct. Hebu enda mtagoogle hata ziko kwa YouTube. Kwa hivyo ninawaambia mambo yenye mnaweza kuona. Wanaelezwa ya kwamba ni lazima afungiwe mahali for 70 days na anapelekewa a small portion of blood ndio inamsustain kwa zile siku zote, na kitu kingine wanakunywa hapo, hata wanasemanga wajui ni kitu gani. For 70 days unafungiwa mahali pale. Utakapotoka kwa ile fasting, unakuwa sasa umepata ule uwezo, unaweza kuongea na shetani na unatumwa kufanya maaccident na mambo kama hiyo, kusumbua watoto wachome shule, mambo kama hizo. So zile nguvu za shetani ndio waweze kupatiwa. Na pia kuna kiwango kingine, go and learn and study all these materials. Unasikia kwamba ndio pia wapate nafasi nzuri ama nguvu fulani kabla hajafika ile kiwango kidogo cha kuongea na Lucifer. Kuna hiyo ranki nyingine. Ni lazima sijui afunge siku 21, nawe akitembelea makaburini kila usiku, kila usiku, kila usiku, na kufanya kafara fulani ziko mahali pale. Kwa hivyo kama shetani anatambua nguvu za fasting, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Wakristo imetulemea, Tunasikia kwamba tunaomba mambo haifanyiki, lakini hatufungi, hatuombi, yale mambo hayawezi kufaulu, na mambo mengine hayawezi kufaulu bila kufunga. Kuna aina tatu za kufunga, na aina ya kwanza ni ile tunaita absolute fasting ama Esther fasting. Watu wengi wanasema ni ile fasting ya Esther ambayo aliambia wale Wayahudi, sasa vile mmesikia kwamba tunapangiwa kuangamizwa Wayahudi wote, kile tutafanya tutafunga kula na kunywa kwa siku 3, hakuna kula hakuna kunywa, mniombee nipate kibali mbele zake mfalme. Tunaweza kuipata hiyo katika kitabu cha Esther 4 verse 16. Utaandika, utaenda kusoma. Inaitwa absolute fasting. Lakini hiyo sio advisable kwa kiafya, usizidishe siku 3 kama unaenda ile inaitwa dry fasting. Bila maji, bila chai, bila chakula, usipitishe siku 3, sio vizuri kwa afya yako. Kuna wengine wanataka kwenda zaidi ya hiyo, lakini health wise, unajua pia hata tunapofundisha ni lazima tuwe responsible, tusifanye mafundisho kama ya Mackenzie mwenye anaambia watu wasikule ndio wafike mbinguni. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba hata tunapofunga tunahitaji hekima, na ni vizuri kujua mwili wako uko ama unawezana na fasting ya aina gani. Haleluya. Na tunapoingia nitakueleza importance ama benefits, faida za kufunga na kuomba, ni mambo gani yanafanyika tunapofunga na kuomba. Lakini jambo lingine ni kwamba kuna aina nyingine ya fasting ambayo inaitwa ni normal fasting. Sasa wakati unaenda zaidi ya siku 3, unaweza kufunga ile normal fasting ambayo unatumia tu maji ama vinywaji, maji na chai, labda kwa siku 7, vitu kama hiyo. Unaweza kutumia kupanga ile fasting ambayo unatumia maji peke yake. Na Yesu alifunga kwa siku 40. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema yeye hakuwa dry fasting, kwa sababu hata alipokuwa akimalizia, Biblia inasema kwamba aliona njaa, hakuhisi kiu. Na inaaminika ya kwamba akiwa pale jangwani kwa siku 40 unaweza soma katika kitabu cha Luka, Luke chapter 1, I mean chapter 4 verse 1 ndio inaelezea vile alipanga kwenda mlimani kufunga. Na verse 16 ya utapata ikielezea, sijaandika hiyo but it states vile alivyokuja sasa akiwa na nguvu kutoka pale mlimani na mambo kama yale. Kwa hivyo kuna ile ambayo tumesema ni normal fasting. Wakati mwingine unaweza kufanya hiyo normal fasting, unaanza labda unakunywa chai asubuhi na saa ya lunch, chai asubuhi na saa ya lunch, na sio uji. Unajua wengine wanasema ati wako normal fasting na badala ya maji wanatumia uji. Uji ni chakula, hakuna tofauti ya uji na ugali. So huwezi sema ya kwamba uko fasting na ile kinywaji unatumia ni Mwathani agocwo. Lakini nyinyi huwa najua mnajifunga. Nyinyi huwa mnafunga, si wote, lakini kuna wengi ambao najua Mungu amewezesha hiyo. Na kuna ile aina nyingine ya fasting ambayo ni recommendable kwa wale wanaoenda zaidi ya siku 14 na kuendelea. 14 days and above ni advisable tufanye ile inaitwa partial ama Daniel style of fasting. Na kila Danieli alifanya, tunaelewa kwamba alikataa chakula cha mfalme. Na alipokataa chakula cha mfalme akasema atakula mboga pekee kwa siku zile ambazo walikuwa wawekwe, ilikuwa imesemekana ya kwamba wafungiwe, ni mwaka mmoja ama miaka sijui 3, wafungiwe mahali, wafanyiwe training ya Kiyahudi na kule Babiloni wafanyiwe mafundisho ya pale, baadaye wafunguliwe na wapelekwe kuwa wa kufanya kazi kwa ikulu ya mfalme. Lakini Danieli akasema yeye hatakula hizo, akasema atakula mboga peke yake na maji, mboga na maji. Inaitwa Daniel ama partial fasting. Unaweza kuchukua aina hiyo ya kufunga, and especially kama mwili wako, kama uko under medication, unaweza. Sijui kama huwa tunakuwa na nafasi hizo, lakini ukisoma katika Daniel chapter 1 verse 8 utaona vile Danieli alivyosema na mambo kama yale. Na kuna mambo mengine ambayo unaweza kufanya, sio kuondokea chakula. Wakati mwingine unaweza kufunga hata kulala. Unasema ya kwamba kwa siku kadhaa hautalala. It is another type of fasting.
Katika partial under hiyo group ya partial fasting. Na wakati mwingine unaweza sema ya kwamba kwa muda fulani kuna chakula kama mimi kwa mfano, labda kama ninapenda nyama na samaki, chapati, vitu kama hizo, unasema ya kwamba naenda kufunga kwa siku kama 60 ama hizo 70, na kwa hizi 70 days sitakula nyama liwe liwalo. Je, inawezekana ama haiwezekani? Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya fasting na unatumia tu vitu ambazo, na wakati uko hata kwa hii Daniel kind of fasting, si kwamba unakula ati nako eroroko eroroko. Hapana, kama ni mboga unatumia na vitu zile, ni kwa portion kidogo tu ya kukusustain. Uweze sema ati uko fasting na tumbo umekula mboga mzima ya 50 bob, ile yenye mboga ng'ima ya shilingi 50, na urega we fasting. Hiyo sio fasting. Ama matunda unaenda kwa ile mtu akatakata matunda anasema ukatiwe melon mzima. Unajua, kwa sababu pia wakati uko pia fasting ya ile unaweza kutumia vitu kama maji, matunda na vitu kama hizo. So huwezi enda wamere ndũngiuga atĩ ũtinagĩrio fasting ng'ima na mwao mũgima wa marigũ atĩ tondũ ndũrarĩa indo ingĩ no wĩ fasting. Yeah? Ũgĩthiĩ no melon nda na marigũ. Hiyo sio fasting. Lakini unaposema ya kwamba utatumia kiasi aina fulani ya chakula, unatumia kwa portion kidogo sana ya kukusustain tu ili uweze kukua katika nafasi ile ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wote unapokuwa katika maombi ya kuomba na kufunga, mambo matatu ambayo ni lazima yapatikane kwenye maombi yako. Otherwise itakuwa tu umejipatia njaa ama umejinyima usingizi na mambo kama yale. And kwa vijana tunaposema kwa mambo na partial fasting, wakati mwingine you can decide to put aside your phone. Unasema for one week sita access social media, nimtafute Mungu. Najua kwamba inaweza kusikika ni kama iko ngumu, lakini inawezekana. Ni aina ya kujinyima zile raha na starehe na ili uweze kumtafuta Mungu, na ina uwezo wa kukusaidia kukukweza viwango vya kiroho. Haleluya. Na so mambo matatu ambayo unapaswa kufanya. Jambo la kwanza, when you are fasting you must pray. Lazima uombe. Usikae ati fasting yako ilikuwa ni 6 hadi 6 na umeshinda kwa TV, usijui ukiona nini, kulikuwa na Jamhuri Day, unafuatilia sherehe pale, na jioni ndio unasema oh, bado dakika 5, sasa unaanza kutayarisha chakula ya kufungua na hujaomba. So wakati ambapo uko katika fasting, make sure ya kwamba you are praying. The second thing ambayo ni lazima ufanye wakati uko katika maombi, ni lazima uingie katika neno la Mungu. Tafuta neno la Mungu ama uweke zile jumbe, mahubiri ambayo utaweza kuyasikiza wakati unaendelea na maombi yako. Inakusaidia kuzama sana katika ile fasting. So when you are praying, when you are fasting, make sure you are praying, make sure you are reading or studying the word of God or listening to those sermons. Na pia another thing you should do wakati ambapo uko katika fasting, make sure uko na ile deep worship, unamwabudu Mungu. Na wakati mwingine unaweza kuwa ya kwamba haujui kuimba, ni recommendable unaweza kuweka worship songs karibu na mahali ambapo unaombea. Wakati ambapo unaomba and a worship song is playing, inakutengenezea atmosphere ya maombi na unasikia umezama sana katika yale maombi ambayo unaomba. So mambo hayo matatu hakikisha unayafanya. Otherwise usipoyafanya hayo umejiumiza bure, maana haina ile spiritual significance, haina ule umuhimu wa kiroho. Bila kuomba, bila kusoma neno, bila kuwa na ile kumwabudu Mungu, that is not a complete fasting. So fasting inatusaidia na nini? Ni kwa nini tufunge na kuomba? Na hata Yesu akasema ya kwamba mambo mengine yatawezekana tu kupitia kufunga na kuomba. Jambo la kwanza, one benefit or one importance of fasting ni kwamba wakati tunafunga tukiwa na lengo la kufunga kutafuta Mungu, ni kwamba tunaweza ku weaken the flesh. Tunakosesha mwili huu nguvu, na kwa sababu mwili ndio husababisha mtu kufanya dhambi, mwili ndio unasababisha unakosa ile access nzuri ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Biblia inasema hivyo katika Wagalatia 5, ukisoma mstari wa 16, inasema ya kwamba siku zote mwili na roho na mambo ya rohoni zinang'eng'ana, maana roho inajaribu kutimiza yale mambo ambayo ni ya Mungu, Nao mwili unajaribu kutimiza mambo ambayo ni kinyume na ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo unapofunga ni kwamba mwili sasa unashindwa na roho, na unapata unaanza kufanya mambo ama sasa hata unasikia mbingu zinakufungukia. Hebu nikueleze, sometimes when you struggle to pray, unajaribu kwenda kuomba. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, "Pastor, najaribu kuomba lakini siwezi, nitafanya nini?" Kitu moja unaweza kufanya ni kufunga, na ndiyo dawa kubwa sana ya kuweaken huu mwili. Ndio wakati ambapo umefunga, kuna neema ya maombi inakuja almost automatically. Unasikia kwamba sasa katika maombi unaweza kuzama. Lakini wakati ambapo hatufungi, tumeshiba, saa zote tunajaribu kuomba na unaanza maombi, unastukia kumbe hata ushalala, kwa sababu unaenda mbele zake Mungu saa zote ule mwili unapigana na mambo ya rohoni. Wagalatia hiyo inasema hiyo 5 verse 16, na pia ukisoma 24 Paulo anasema tunausulubisha huu mwili ndio tupate kutimiza yaliyo ya rohoni. So kwa sababu hatuwezi kugongelewa msalabani na misumari kama Yesu, njia ambayo tunatesa miili yetu ni kupitia kufunga na kuomba. Mwathani agocwo. Kupitia kufunga na kuomba ndiyo njia ya kutesa mwili, na ukishatesa mwili, the flesh inakuwa ya kwamba iko weak na inakuruhusu sasa kuaccess mambo ambayo ni ya kiroho. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwamba wakati uko katika fasting una uwezo wa kufanya ile intense prayer. Kuna ile intensity katika maombi, unaweza kwenda kilindini sana katika maombi. Kuna tofauti kubwa wakati unaomba maombi normal na wakati unaomba, kwa sababu when you are fasting, sikiza ili tuelewe sana. Wakati ambapo uko fasting, nimekueleza mwili hauna control kubwa ya mambo ya rohoni, na kwa hivyo, kwa sababu mtu wa ndani ama mtu wa rohoni ndio ana nguvu, ana uwezo wa kuingia katika maeneo mengi sana, na unapata Mungu anakutembeza kwa maono. Unaona mambo maeneo fulani kuhusu familia, unaona maeneo fulani kuhusu maisha yako. It is only through ama wakati ambapo you are fasting ndio Mungu atakutembeza uanze kurealize patterns zingine kwa familia zenye unapaswa kudeal nazo. Na wakati mwingine, na wakati mwingi hata mimi binafsi I've always shared with you vile ambavyo nyumbani kwetu kulikuwa na mambo mengi ambayo napaswa kudeal nayo, lakini sikujua. But every time niko katika ile fasting, ningekuwa na nafasi ya kupata zile ndoto, na ukiwa katika ndoto unaona dhabihu fulani ambazo zilifanyika kitambo na akina babu, na unaelezwa ya kwamba haya ndiyo mambo unapaswa kuanza kudeal nayo. Hauwezi kuwa na wepesi sana wa kutembezwa katika mambo unayopaswa kudeal nayo wakati bado mwili una control the spirit. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kumenya maundu maria urabatara kudeal namo, ukitaka kujua unapaswa kudeal na nini katika familia, kwa nini kuna hii pattern kwa familia, kwa nini watu wetu wakifika hapa hawavuki hapa, kwa nini watu wetu ambao wanaitanishwa na jina hili kuna pattern fulani inaendelea. Ukitaka kuelewa ni nini kinafanyika, you can only sometimes get to understand this kupitia yale maombi ambayo ni ya kufunga. Wakati the body is very weak na roho, the spirit is so strong, ina uwezo wa kuingia katika atmospheres zingine, na unapata ya kwamba kuna ile touring into the future ama to the past na to the past, na unatembezwa kuelezwa mambo haya yalifanyika, hawa walikutana, hawa walizungumza hii, maagano haya yalifanyika. Na kwa sababu ninaweza shindwa kueleza exhaustively, hata ukienda kutazama videos zile zimeaktiwa and especially kuhusiana na fasting, utaona ni mambo gani yanafanyika wakati watu wako fasting. Unatembezwa kilindini mpaka mambo yalifanyika miaka 200 huko nyumbani ambayo yana affect your generation and family up to date. Unapata sasa unaanza kutembezwa na unaelezwa hapa. Unaona sasa watu wakiwa kwa mkutano, mbuzi imeletwa, wameambiwa fulani, sijui shika hii damu, fanya nini, enda sprinkle hii damu. Unaona zile vitu kwa ndoto kama maono, and automatically unaporudi sasa katika kutoka kwa yale maono, unapata ile conviction ya kuanza kuvunja vunja na kuharibu yale mambo umeyaona katika yale maono. Bwana Yesu asifiwe.
So kuna mambo, wapendwa, ambayo unaweza ishi hapo, unakuja tunakuombea, lakini baadaye ukifika nyumbani the same pattern remains. Maana tunaomba without understanding, tunaomba tu maombi general, hatujapata ile revelation ya kutembeza ya kwamba kuna mambo yalifanyika, kuna mambo yalifanyika, kuna mambo yalifanyika. Wale ambao tulikuwa na wao masomo ya wadada pale Magena last time, I don't know, I don't remember well ilikuwa wakati gani nilishare, na nikafunuliwa yale mambo ambayo yalikuwa kwetu nyumbani and how I was supposed to deal with the spirit of polygamy kwetu nyumbani, na nikaweza kudeal na hayo mambo, maana nilitembezwa katika ulimwengu wa kiroho nikiwa fasting na kuelekezwa ni maagano gani yalifanyika, and I was supposed to stand and to break those generations. Hallelujah. Hizo pattern sasa unaweza ishi unaomba, unajiuliza ni kwa nini mambo haya yanatufanyikia. Unaomba, unaambia Mungu, tumeomba, bado tunakungoja, bado tunakungoja, bado tunakungoja. Yesu atarudi ukingoja ile jambo na hakuna mtu atadeal nalo. Na kama kwa mfano wewe Mungu amekuwezesha kufika hapa leo, unasikiza mafundisho kama haya, usipochukua hatua, basi you are the one to bear the blame. Mbona familia iendelee hivyo kusumbuka na kuteseka, yet you understand kuna mambo. Na usiniambia kwamba oh, mimi sijui unatumia dawa. Nimetangulia kukueleza ya kwamba hata kama kuna pressure ama diabetes ama whatever ama nini, Bwana Yesu asifiwe, kuna aina fulani ya kufunga ambayo unaweza, si lazima ukule nyama, si lazima ukunywe chai ya maziwa, si lazima ati ile lazima ati kwa meza. Unajua watu, na hivyo maandiko yanasema kwamba watu wengine tumbo zao zimekuwa miungu yao. Enda kwa sherehe utashangaa, mtu anakula mpaka unaona wengine amebeba sahani mbili, hata unashinda kama ni mwenzake amebebea. Unaona ameketi mahali peke yake tu, anatangulia ya kwanza inaisha, agacokia cicere arikanetie, hatire kindu atigia. Alafu ambie mtu kama huyo afunge ama adili na mambo ya pattern za kwao, ataweza kubomoa misingi ya nyumbani? Hata mkinyamaza mfunge. Yesu alisema mambo mengine hayatawezekana mpaka mtakapofunga na kuomba. Niĩ nĩndĩmũhoyagĩra lakini ndingĩkwĩhingĩra. Funga nikifunga. Haleluya. Funga na mimi nikifunga. Aha. Reke ndĩmũhe ũhoro wa Ngai na nigetha, kwa sababu wapendwa, unajua watu wengine mmeketi hapa, wewe ndio tu pekee utaokoa your sisters. Wewe ndio tu pekee utamaliza labda patterns zingine za umaskini, ulevi, usherati. Kama kwetu kulikuwa kubaya sana. Najua hata wazazi wangu wanafuatilia masomo yetu na wanasikia kila ninasema, wanajua ni ukweli. Kulikuwa kubaya sana. Na ni lazima Mungu angefunua mambo mengine kama haya, ndio tukisha deal nayo. Baada ya kufunuliwa, nilideal nayo usiku mzima, nikivunja mpaka nikasikia kweli mbingu imefunguka na mambo yakaanza kubadilika immediately mpaka siku ya leo. Kama singevunja hayo, hatujui pattern ingekuja aje. Iya, unasikia mtu baba ako na wake wawili, huyu ako na wake wawili, huyu ako na wake wawili. Labda hata mimi ingekuwa inanisumbua. Nimesema labda, usiondoe labda. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni jambo moja ya kwamba unaweza kuingia katika kilindini kabisa na unaomba huko kilindini na unaweza. Mimi hata unajua niko na brothers na sisters ambao hawako serious sana sometimes katika wokovu, lakini kupitia ile kufunuliwa na kuomba nilipata kwamba nilipokuwa na nafasi hiyo hata mambo yao inafunguka. Unasikia huyu ameenda huko, huyu amefaulu hivi, huyu amefaulu hivi. Lakini sasa tusipokuwa na mtu ambaye anaweza, wewe uko hapa unaufahamu na usaidii familia, basi wewe utakuwa na kujibu hilo swali. Bwana asifiwe. Nikiendelea kumalizia, jambo lingine ambalo linafanyika wakati tuko katika fasting ni ile tunaita spiritual purification. Kuna usafi wa aina fulani. Mtu mmoja hakujua nini kilimtendekea, lakini alikuja alikuwa anataka kukatiza fasting. Alikuwa fasting. Alikuwa amekuja kunieleza. By the way, there is a lot we need to understand about fasting. Wakati unaenda fasting ya muda mrefu, ni vizuri uwe na cover. Niko na vitabu, ukihitaji kitabu cha kinachoelezea kuhusu fasting sana, Ni vizuri unaweza kuchukua usome, kitakusaidia. Wakati unaenda kwanza kudeal na mambo ya generations na fasting ambayo ni mrefu, usiende bila ile tunaita spiritual cover. Utapata ya kwamba vita zile umepigana nazo hata hujamaliza maombi. So wakati mmoja nikajua dada fulani ameenda katika maombi, na akiwa katika ile maombi, akiwa fasting, sijui alikuwa siku ya 6 ama ya 7 na kitu kama hiyo, akapata ndoto ambayo ndoto hii ilikuwa ilimsumbua sana mpaka alikuwa anasikia ni kama atakatiza fasting. Maana alipata akitapika katika ile ndoto, na alipokuwa akitapika zile vitu alikuwa anatapika, alikuwa anatapika vitu zimeandikwa majina, na angeziona wakati mwingine kikitoka ni kitu ambacho anakitapika kirefu, ni kama mfano wa viraka fulani, makaratasi fulani, na yote yako labeled. Na akashindwa sana, akashangazwa na hilo jambo. Alipoanza kuja kuniuliza, nilimuelezea ni nini kilifanyika. Na kuanzia wakati huo, in fact, kama angekuwa mahali hapa nimpatie tu nafasi atoe ushuhuda ya kwamba kile kilisababisha aende fasting kupitia ile ndoto na vile alikuwa anaota akitapika zile vitu zikitoka ndani yake, hivyo ndivyo yale mambo alikuwa anaenda kuombea yalisuluhishwa, hayakuwahi kujirudia tena. Wakati ambapo tuko katika fasting ya kweli kabisa na tumezama katika ile fasting, kuna ile purification. Ni kama unajua ni kama ile detoxification. Wakati inatoa ile toxic elements zote, substances zote ambazo ni poisonous katika miili yetu, zinatoka. Wakati ambapo tuko fasting, fasting ni detoxifier ya kiroho. Inavuta nje na inatoa nje mambo yote ambayo yanaweza kuwa yamekolea ndani yako, ziwe ni laana, ziwe ni nini. Hata wakati mwingine kama mtu aliwahi kurogwa. Hayo nisipite hapo. Naona watu wanashtuka. Watu hurogwa sometimes. Bwana asifiwe. Enda tu angalia hata zile clips na mambo kama yale. Kuna mambo kama haya yanafanyika. Wewe hujasikia, anyway, kwa sababu ya zile mambo tuko nayo ni mengi leo, nisieleze mambo mengi sana. Jambo lingine, second last, ni kwamba tunapokuwa na ile nafasi ya fasting inatusaidia sana kwa mambo ya self control. Ukiwa wakati ambapo uko fasting na ukiwa mzoefu wa fasting, inakusaidia sana, maana tulisema pale mbele ni kwamba ina weaken the body as it strengthens the spirit. Na wakati ambapo mtu wa ndani yuko na nguvu, unapata kusema la kwa mambo mengine ni haraka sana. Na ku identify mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu ni haraka sana, na unaweza kuachana nayo. Wakati ambapo mwili bado ndio unakuongoza, utapata hauna uwezo wa kudetect mambo ya kiungu na yasiyo ya kiungu. Utajipatanga tu katika mambo, hata katika majaribu ya kila aina. Umeingia katika majaribu ya kila aina, kila majaribu ya kila aina, majaribu ya kila aina ya pesa imekupata, kazini nini, unaona kitu fulani hapo, unapata ya kwamba umepita nacho.